Huyu. Yaani leo Yanga walichokifanya humo ndani ndio naenda kulala kwa furaha. Nimefurahi.
Yanga wamefanya nini ndani huko?
Yanga ameshinda goli 3, pointi 3, tumerejea kileleni kwenye msimamo. Niliwaambia watu status inakaa saa 24. Simba wao kwenye msimamo saa 24 zimepita. Kwa sababu wameshinda jana saa 3, mechi yao imeisha. Wamekaa juu kwenye msimamo mpaka mechi ya Yanga ilivyoanza. Kwa sababu mwamuzi tu amefanya piem piem piem, mechi ya Yanga imeanza. Yanga tukarudi juu kwenye msimamo. Okello akaja akapazidisha zaidi. Akaja Mudathiri, akaja akamalizia Okello. Sasa hizi juu tulipokaa pale tunakaa kwa amani. Kuna tofauti ya kukaa juu na kusubiri mtu aje juu. Sisi tunakaa juu, wale wanasubiri Yanga acheze, Yanga arudi juu.
Nimeona wameandika bwana sinema zetu.
Nani ameandika sinema zetu?
Wakina Clatous Chama.
Wewe jana Tanga hujaona goli la kwanza lile? Kipa amebaki tu hivi. Yaani ukiyashangaa Metacha ya jana utakuwa hujaangalia mpira. Wewe kipa wa jana kwanza yule Libasse Gueye amekevu mbali. Mpaka mabeki wa Costa wakawa wanamwangalia kipa, wewe mzima kweli. Sasa Metacha lile kosa la kawaida kabisa Dede. Ni kosa la kawaida kabisa Dede lile.
Hebu niambie namna ambavyo ile faulo. Manake wameonekana makocha wamemtoa, hawajalizishwa.
Ehe, hapo kwenye makocha kama kuna mtu kaniboa ni Barthez
Barthez kocha wa Singida Kakuboa nini?
wa magolikipa. Yaani kwanza nampongeza Metacha. Kwa sababu angetolewa pale dakika zile afu angeenda kwenye benchi, angeonekana kweli huyu familia ameuza. Metacha amekasirika. Dede wewe ndio goalkeeper wa ile timu. Umefungwa goli la kimpira la kawaida, free kick ambalo Diarra anafungwa, Kobisi wa Msimbazi anafungwa, Manula wa Azam FC anafungwa, unafungwa wewe dakika 15 unaona watu wanafanya sawa.
Ndio hata kutingishika wanasema
Haya, ngoja. Kuna kipa mbovu Tanzania hii kwenye mpira, story unazopewa kama Barthez. Barthez Yanga tunaongoza 3 na Simba. Simba wanafanya comeback 3-3. Au unajizima ufahamu. Haya, na yeye aliwauzia Simba ile mechi. Tuanzie hapo, aliwauzia Simba. Kichui akapiga mpira kwenye kona.
Kwani kocha akasemaje? Mbona kocha unamzungumzia?
Ngoja, Kichui akapiga mpira kwenye kona. Barthez kama atazami, mpira umejaa kwenye nyavu. Haya, yeye aliuza. Yeye aliuza. Miemko tu, amemkosea heshima.
Kwani kocha akasemaje?
Ngoja.
Kocha akaona labda golikipa yake hajaamka vizuri, ampumzishe aingie golikipa mwingine.
Metacha angekuwa hajaamka vizuri ile sababu angeondoka fresh karizia. Metacha mechi amemalizia kitambaa cheupe, mambo gani haya? Metacha wanamkosea heshima. Kwa sababu Metacha ukisema mwauzia Yanga.
Goli wanalichambua, lakini golikipa hata kujitingisha na mpira aliuona kuanzia mbali.
Ngoja. Nikutajie magoli 7 ambayo yamefungwa msimu huu kipa hata hajajitingisa.
Imekuwaje?
Goli la jana uliliona?
La
Wewe yule kipa wa Costa hata alijihangaisha.
lile la Libasse Gueye.
Amekevu kipa alijihangaisha.
Akafanya hivi kipa.
Barthez, hebu muongelee Barthez kwanza.
Yule Barthez si alifungwa na Kichuya kona. Alirudishiwa bao 3 yule.
Yanga Afrika tunaongoza 3, Simba Sponga 0.
Akarudishiwa zote. Ali Mustafa Barthez mtingise.
Alituuza.
Wewe unamjua Dede nayo sifa kama hujui.
Alituuza. Tukizima kamera hapa Dede, Barthez kazingua.
Eti Barthez karudishiwa bao hizi
3.
Sasa Barthez
Kakaenda kukati TG.
Na amekaa TTG anasubiri comeback. Watu haya, kipa, sasa alichokosea yule kipa Barthez, kamtoa Metacha ambaye kwanza Metacha ashatutukana kaka.
Hivi.
Kamtoa Metacha ambaye ashatutukana sisi.
Shika, shika, shika kwanza. Kabla hiyo mada shika kwanza.
Kamleta goli.
Kuna watu wamekaa juu pale walilala kitanda cha baba yao.
Viewers. Nani viewers?
Kuna mtu alilala kitanda cha baba yake.
Viewers.
Baba amerudi ilibidi nimchape viboko. Sikiliza kwanza. Wananchi hatuna wasi kwa raha zetu na burudani. Waliongoza kwa viuansi sasa washashuka chini.
Wansi sawa washashuka chini.
Waliongoza kwa viuansi sasa washashuka chini.
Aviuansi sasa washashuka chini.
Nisikilize.
Na kusikiliza.
Waliongoza kwa viuansi sasa washashuka Tumerudi kwenye nafasi, wananchi tupo kileleni.
Sawa wameshashuka chini. Leni
Singida kala goli 3, Yanga kashandikiwa bingwa. Tunamwandikia Yanga bingwa.
bingwa.
Sikiliza, najua inawapa kero, inawaumiza kwa stresi. Goli 2 kati ya Okello.
Mama
Lamine Yamal wa Uganda.
Aya, shika shika kwanza, shika, chomekea kidogo. Chomekea kidogo.
Kidogo kidogo
Kidogo tu kidogo. Tunaomba kidogo. Tupende tu.
Kariakoo hiyo unachagua nguo hiyo.
Rudi nyuma, rudi nyuma Dede.
Turudi nyuma.
Kariakoo hiyo.
Hapa usikia nadhani shairi alafu ndo tunasema nikisemaje?
Rudi nyuma Dede.
Ishika. Nasemaje unajua?
Turudi nyuma.
Turudi nyuma.
Rudi nyuma kwanza tuachie nafasi.
Rudi nyuma Dede. Rudi.
Nasemaje? Nasema hivi, niwaulize ili swali msije kuona kero.
Wapa kero.
Huyu Lamine.